Kweli Alimamu Al-Bukhari rahmatullahi alayhi alisema kwamba kitabu chake yani hakuna hadithi yenye illa wala hakuna hadithi yenye matatizo, hadithi zake zote ni sahihi, kama jinsi tunavyoambiwa kwamba ati asahu kitabin baada kitabillah, kwamba kitabu sahihi zaidi baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yani mimi siwezi taban kufanya mukara na kitabu cha binadamu kilichoandikwa na binadamu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La, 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 la. Hiki ni kitu ambacho kama taban ghairu maaqul, yani hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mola subhanahu wa ta'ala amesema la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi. Qur'ani haingiliwi na nini? Na batil, mbele nyuma, pahali popote batil haina njia ya kuingia katika Al-Qur'ani Karim. Na sehemu nyingine Mola subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tumeuteremsha huu ukumbusho na sisi tutauhifadhi. Kwa hivyo Qur'ani yani ina dhamana kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala kwamba itahifadhiwa. Bukhari nayo na Muslim ipata dhamana kutoka kwa nani? Mpaka tuifanyie mukara na tuikutanisha na nini? Na kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikilize maneno ya maimamu wanazungumza vipi. Anasema al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika kitabu chake mwanzo mwanzo kitabu al-Mustadrak, katika muqaddimati zile mwa kitabu cha al-Mustadrak ala Sahihain cha al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, akieleza kwamba ziko baadhi ya hadithi katika Bukhari na Muslim zina illa. Anasema waqad sa'alani jama'atun min a'yani ahli al-ilmi bihadhihi al-madina wa ghayriha, hakika wameniomba mimi jamaa, yani kikundi cha watu katika watu wazito, manake katika viongozi wa watu wa ilmu, bihadhihi almadina, katika mji huu, wa ghairiha, na mji mingine, an ajmaa kitaban, wameniomba nikusanye kitabu, yashtamilu ala alahadithi almarwiya, ambacho kwamba kinakusanya hadithi zilizopokelewa biasanida, kwa sanadi ambayo kwamba yahtaju Muhammad ibn Ismail, anatolea hujja kwa sanadi hizo Muhammad bin Ismail al-Bukhari manake, wa Muslim bin Hajjaj na al-Imam Muslim bin Hajjaj al-Qushairi bimithli, ya mfano wake. Kisha akasemaje? Idh la sabila, kwa sababu hakuna namna, hakuna namna ila ikhraji ma la illata lah, kutoa au kupokea kuandika kitabu cha hadithi ambazo kwamba hazina illa. Fa innahuma, hakika wao Bukhari na Muslimu, rahimahumallahu, Mola awarahamu, lam yadda'iya dhalik, hawakulidai hilo lianfusima, kwa nafsi zao. Yani Bukhari na Muslim hawakusema kwamba vitabu vyetu hivi havina illa, hakuna tatizo lolote hapa, hii ni kama Qur'ani ya pili manake. Anasema lam yadda'iya dhalika lianfusima, wao wenyewe hawakudai. Sasa wewe kwani uje ubandikizie? Waqad kharaja jama'atun min ulamai asrihima, na hakika wametoa jamaa katika ulamai wa zama zao, kama tulivyoeleza kina Ibn Abil Hatim, kina Adh-Dhuhli, waman ba'dahuma, na waliokuja baada yao, alaihima, juu ya hizo Bukhari na Muslim, ahaditha, wametoa hadithi ambazo kwamba qad akhrajaha, wamezipokea katika vitabu vyao hivyo, wahiya maalula, na hadithi hizo zina illa, mpaka mwisho wa maneno yake. Kama tulivyoeleza kwamba Bukhari alianza kuradiwa na ulamai wa asri wa zama zake, Muslim alianza kuradiwa na ulamai wa zama zake, lakini kisha wakaja kina Ad-Daraqutni, kina walioandika Tatabu walilzamat, kina Al-Hakim an-Naisaburi wama ila dhalika. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo haya ni maneno ya al-Imam Al-Hakim an-Naisaburi. Lakini pia kama tulivyoeleza kwamba hata al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi, ayua huyu ni mmoja katika fuqaha wa madhhabu dhahiria, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi na al-Imam an-Nawawi, kina al-Imam Fakhru Razi, hawa walihukumu hadithi ile ambayo kwamba imepokewa bisighati al-ibham. Kuna hadithi ambayo kwamba imepokewa bisighati ibham katika Sahih al-Bukhari katika kitabu tafsiri kwamba ati Ibn Mas'ud alikuwa akisema muawadhatan qul a'udhu birabbin nas na a'udhu birabbil falaq, kwamba sio katika kitabu Allah, na haya tutakuja kueleza katika vikao vya mbele. Lakini pia maimamu wingi tumeeleza kwamba walihukumu baadhi ya hadithi za Bukhari na Muslim kwamba sio sahihi. Lakini sio hao peke yake, turudi kidogo kina Ibn Taymiyyah pia. Ibn Taymiyyah pia ziko hadithi za sahihaini amesema ni batil. Lakini si hivyo tu, Mpaka hawa wa karibuni kina Muhammad Nasiruddin al-Albani, Albani huyu mutashaddid, pia ziko hadithi ambazo kwamba zipo katika Bukhari na Muslim wamesema ni batil. Wacha nikusomee baadhi ya maneno ya Albani ili uweze kufahamu, maana kuna watu wao hawawezi kukubali kitu mpaka uambie Albani amesema au Ibn Taymiyyah amesema au Uthaymeen amesema au Ibn Baz au Fauzani amesema. Sasa wacha tuwapeleke huko huko kwenye mashrabi yenu. Ukisoma katika Silsilatu al-Ahadithi Sahiha cha Albani mujalladi wa 6 safa ya 39 anasema kuna hadithi alikuwa akizungumzia kisha, lakini ibara hii ndio ninayotaka. Unacho kitabu rejea, huna download hata kwenye mitandao, kisha upitie utaona. Faaqul, nasema download kitabu hicho kama huna manake, kama unacho khairi. Faaqulu, nasema Albani, hadha shudhudhu, huku yani kutoka katika vipimo kwa hadithi shadhi ni hadithi ambayo kwamba yani ukisikia hadithi shadhi katika ilmu alhadithi ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na mtu thiqa, lakini khalafa thiqat, amepokea mtu mkweli lakini amekhalifu katika ile hadithi aliyopokea watu ambao kwamba ni wakweli kumliko yeye. Hadithi hii ndio inaitwa shadh. Taban kuna taarifi, soma katika Tadribu Rawi, kuna taarifi ya al-Imam al-Hakim kuhusiana na hadithi shadh, hiyo ana musalahi wake, lakini hadithi shadh kiufupi ni hivyo. Fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, mithalu ni mfano, yani huu ushudhudh kutoka katika vipimo kwa hadithi hii, mithalun, Albani anasema ni mfano huu mmoja tu, min asharati lamthilati, katika makumi ya mifano, allati, ambayo kwamba tadullu, inajulisha, ala jahli baadhi nashiina, ambayo kwamba inajulisha juu ya ujinga wa baadhi ya vijana wenye kuinukia, alladhina, ambao kwamba yataasabuna, wanafanya taasub, wanashikamana kwa taasub, wanafanya taasub lisahihi al-Bukhari, kwa sahihi al-Bukhari, wakadha li sahihi Muslim, na wale ambao kwamba wenye kufanya taasub na sahihi Bukhari na Muslim, taasuban ama, taasubu ya upofu kabisa, ambao kwamba haina maarifa taban. Wayaqtauna, atina wanakata, bi anna kulla ma fihima sahih, ya kwamba kila kilichopo katika Bukhari na Muslim ni sahihi. Albani anasema kwamba mtu mwenye kusema kwamba hadithi zote zilizopo katika Bukhari na Muslim ni sahihi, huyo nani? Jahil. Haya sijasema mimi, amesema Albani. Na lilasafi shadidi, tatizo liloko ni kwamba hawa ambao kwamba wanaotutukana sisi, labda wanasema yeye hawa wamefungua mlango kumhujumu Bukhari na Muslim na nini. La, mimi nikisema hadithi moja au mbili, au imamu fulani akisema hadithi 10, 5, 6, 100, 200 katika Bukhari na Muslim si sahihi, si kwamba amemhujumu Bukhari. Hii ndo hasa inavyotakana, ad-dinu an-nasiha. Hivi ndo hasa inavyotakana. Hatuwezi kuacha hadithi ambazo kwamba zinakhalifiana na manhaji ambayo kwamba ameweka Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha anasingiziwa Mtume amesema. Huku ni kuharibu dini huku. Sawa, ni tusimame tuseme hadithi hii ni sahihi, hadithi hii batil wama ila dhalik. Kwa hivyo huku si kumhujumu Bukhari wala si kwamba tunamdharau Bukhari na Muslim, la, hawa ni maimamu wameandika vitabu kwa ijtihadi zao, pahali pengine wamepata, pahali pengine wamekosa, lakini sehemu ambazo kwamba wamepata tutachukua, na ni nyingi taban, na sehemu ambazo kwamba wamekosea ni binadamu taban, wao sio malaika, sio maasumuna. Lakini si kwamba sisi tunamchukia Bukhari au kwamba hatumheshimu, la, Bukhari ala ras wal ain, Muslim ala ras wal ain, Abu Daud ala ras wal ain, Sunan Tirmidhi ala ras wal ain, Ibn Majah ala ras wal ain, Musnad Ahmad bin Hanbal ala ras wal ain, Ibn Hibban ala ras wal ain. Zote ni zitabu za hadithi ala ras wal ain, tunaheshimu maimamu, lakini si kwamba tutachukua hadithi zao na vitabu vyao kama Qur'ani, la, hapana. Mpaka hapa tutaishia katika kikao hiki, lakini katika kikao kinachopita pia tutaendelea kueleza baadhi ya maimamu ambao kwamba wamehukumu baadhi ya ahadithi katika Bukhari na Muslim kama ni batila. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.